Na wewe mmeo ni msanii kama Zuchu alivyoolewa na msanii mwenzie.
Ila tofauti Diamond boss, mume wangu anapambana.
Hivi vitu
Si unaelewa? Sasa usifananishe maisha yako na mtu.
yes, no, hatuzungumzii
Ya, wewe koma. Wewe kwanza tuanzie hapa tutabishana.
kwenye uwezo wa kifedha. Hatuzungumzii kwenye uwezo wa kifedha.
Debate. Mkongano jamani, hii inaenda kwa debate.
Tunazungumzia kwenye mahusiano.
Tukuulize swali.
Mahusiano. Yes.
Zuhura. Thank you boss. Zuhura ni msanii mwenzangu sana, lakini sina sauti yake, right? Sijaolewa na Diamond, mimi nimeolewa na Tariki Abdallah ambaye ni Ricky Tones. Tunarudi kwenye sense uliouliza kwamba ni wanandoa.
Yes.
Wewe ulienda kwenye harusi ulialikwa?
As tuliona lakini wameposti.
Mambo kwa ushahidi, ushahidi unao. Mambo ya privacy akiwa mwako kwa privacy wanamalizana private.
GIGY, unamaanisha hata wewe ulivyoposti mko na Sheikh Walid siku ile tusiamini amini zile picha.
Usiamini nini wewe vuo ukuloana ladi ukuziona wewe, mimi nimeolewa mpumbavu huyu naye nini?
Na kuku tukala.
Si hata
Watu wote hadi kuku walivaa ndala. Maboti hivi mtaani utoki tope hili. Wewe Bibi Tida ndo atafunika kabisa tsunami. Yaani kama yangu ilikuwa radi Bibi Tida na ni mitumbwi. Sababu wewe unachokiona wewe sio unachokiona Mungu. Mungu ameandika historia kila mwanadamu wake. No matter hii ni historia inaandikwa, ila kwetu inakuwa testimony kwako unaona udemu huyu alikuwa hivi, ila kwa ile ni testimony, ni historia, ila kesho tunabadilika.
Tunaweza kuingia ndani zaidi lakini tuna haki ya kuuliza. Hivi Maira anapata mdogo lini?
Wewe ongea chochote. Mungu ndo anabariki haya mambo. Mimi pia sikupanga Maila nitampata muda ambao nimempata. Na nilitaka kupanga baba anaye yule. Baba mimi mama mimi moja ingwa. Kwa hiyo tulie babake Tariki. Tariki akiona Maila akafika umri wa kumletea mdogo wake, mume wangu ataniambia nataka mtoto wa pili. Amzalia.
Kuna wakati si wadogo,
Oya, watoto sio sifa.
kuna wakati kuna
Wewe watoto sio sifa. Wewe maisha magumu, watoto sio sifa.
Ila ni baraka.
Mitoto yenyewe inataka school bus, magari ya njano, wewe koma wewe.
Baraka GIGY.
Tunazaa kwa sababu mume wangu akiniambia nataka mtoto, baby uzazi wa mpango nitakunywa magwepande, vidonge vipo. Nitakunywa magwepande series. Yaani sijajua naongea nini, lakini niambie kitu. Hajaniambia tayari huu muda wa kuzaa, ni muda wa kupeleka muziki wetu, kusapotiana, kujuana.
GIGY, kuna time sisi ndugu wa Mojay tukisikia unamtaja kwamba si mtu wa kuhudumia watoto kabisa.
We ndugu yake mbona mfanani yule Muethiopia alochangamka unajua. Msomali koko wewe mbona kama mbaya? Baba mtoto wangu ni safi sana.
Kumbe unamkubali sometimes.
Alichanganyikiwa. Mwanangu afana babake copy and paste. Mimi mwanzo simchukii kwamba eti muonekano wake mzuri. Mimi mwanzo umeona mambo yanatokea baba mtoto na mama mtoto. Mimi sivyo hivyo viatu. Baba mtoto wangu mimi ni handsome. Bonge la mtu, ila hakufaa kubaki na mimi. Ndio maana yuko huko kwenye mabakio yake na mapambio. Neema Bwana imtangulie jamani, haleluya. Upo mwanetu. Mimi nilibidi niwe na mume wangu Tarik Abdallah Musa ambaye ni Ricky Tones, na mwanae anamuita yule baba, baba hamjui hata yeye. Sio ngombe kitu. Wewe ndugu yake kamwambia atume laada, nasumbuliwa na walimu mwezi wa 7 sina raha. Naomba niondoke.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.